Leo Jumatatu siku ya 22 ya mwezi wa pili mwaka 2021. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Basi karibu ni kujuze taarifa zote kubwa ambazo zinapatikana kwenye kurasa za magazeti yetu kama ilivyo kawaida kila siku asubuhi. Tunaungana pamoja bwana, lakini sitaacha kukushukuru kwa sababu unaendelea kufuatilia jambo jema kabisa, Rising Woman, Thecitizen Rising Woman ambayo itafanyika tarehe 8 ya mwezi wa tatu mwaka 2021. Liko jambo jema kabisa ambalo jamii yetu inatakiwa ilitambue kwa uzuri kabisa, kwa uzuri kabisa. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, kumekucha ACT kumekucha. Mchakato kumpata mrithi wa Maalim Seif umeanza kupamba moto, Zitto kuongoza jopo la wajumbe 6 wanaopewa nafasi kutajwa. Yupo Juma Haji Duni, Joram Nasoro Mazrui, Ado Shaibu, Omari Saidi Shaban pamoja na Dorothy Semu. Hawa ndo hapo kwenye listi bwana. Lakini Magufuli afunguka kuhusu barakoa. Habari kamili ukurasa wa pili. Mshtakiwa aeleza utundu ulivyosababisha kifo cha mpenzi wake. Habari ukurasa wa 5 nakutana nayo hii. Lakini mkutano mkubwa wa uwekezaji sekta ya madini unaanza leo Dar es Salaam. Sasa unaweza kukutana na familia ya wasioona namna inavyopambana na maisha bila kujuta. Hii inapatikana ukurasa wa 4. Lakini kuna simulizi ukurasa wa 22, jaribio la kumpindua Nyerere limekwama, kesi ya uhaini mwaka 1982 imeanza kurindima rasmi. Simulizi nyingine kuhusiana na kesi ya kina Zombe ipo ukurasa wa 8 gazeti Mwananchi. Bidco Sonara wa mruka Zombe, utambuzi wa majambazi waliopora. Umeipata hiyo? Unajipatia nakala yako na fahamu kwa kina. Gazeti Thecitizen iko taarifa kuhusiana na serikali na masuala mazima ya COVID-19 ama corona. Na siku ya jana Mheshimiwa John Magufuli, rais wa Tanzania, wakati alipoenda kusali kanisa la St. Peter, basi alizungumza mengi sana kuhusiana na taratibu za kujikinga na mambo mengine mengi kuhusiana na COVID-19. Nakala yako kurasa wa pili inakuhusu hii. Gazeti Mwanaspoti tunakata kiu ya michezo na burudani. Mastaa Yanga wamshtua Kaze kivipi? Bwana Sarpong Nchimbi watajwa, Shikalo balaa tupu, balaa tupu. Yanga na Coastal Union, hii shughuli itakuwa Machi 4 kule Yanga. Lakini kwa mbinu hizi Simba inatoboa. Gomes kwa surprise Al Ahly, Kere ampa faili la siri, acha kabisa. AFCON Under 20 leo Jumatatu Tanzania wanakipiga na Morocco na itakuwa ni saa 4 kamili za usiku. Babra ana jambo lake, anasema ni zaidi ya jembe. Leo ni siku ya 170 tu tangu CEO wa Simba aingie madarakani, na ukurasa wa 8 inaendelea hiyo. Nataka kujua zaidi basi jipatie nakala yako. Lakini jogoo waenda kuwika RBA. Sikia hii ya Ole kuhusu Haaland. Bwana bwana, ukurasa wa gazeti Mwanaspoti, na ni sababu tosha ya kujipatia nakala yako kwa muuzaji aliye karibu yako au hata kwa njia ya mtandao kupitia e-gazeti. Mimi naitwa Innocent Mashauri na hii ni Morning Mwananchi kutoka Mwananchi Digital. Good morning.